Hapa ni police station ya Gilgil na tumekuwa hapa kwa mambo ambayo si mambo rahisi, ni mambo tulianzana nayo juzi, sababu mtoto mmoja wetu aliweza kufariki kule shule ya Gilgil Hills Schools, na kukakuwa na maswali mengi ambayo haijaweza kujibiwa, na tukaomba kwamba uchunguzi uweze kufunguliwa na investigation ifanywe. Na maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa na jamii ni maswali ambayo kwa haki yanafaa kujibiwa. Mtoto alikuwa vipi? Aliweza kuongeleshwa na mwalimu mgani? The head of institution amesema nini? Kama ni maji hasa ilifanya akufe, imeweza kuidhinishwa na pathologist, lakini pia tupewe investigation mahali imefika. Tumeweza kuongelesha hospitali. Hayo ndo maswali ambayo tumekuwa tukiuliza, lakini pia kuna officers ambao tayari hata mwingine amepita hapa na anasema watashika wengine 20, na tunawaambia sisi hatuwaogopi. Na kazi ya bunge ambao wanasema tukafanye, hii ni baadhi ya kazi ambazo tumepewa kufanya, kuwakilisha wananchi na kuwatetea. Kwanza hilo jambo tumeiweza kuescalate, nao vijana wawachiliwe, sababu hakuna kesi ambayo wanaenda kushtakiwa, wawachiliwe ndio tuweze kuhakikisha kwamba jambo hili limepitia mkondo ambao unafaa. Tunataka tujue walimu wameongea, mlinda lango ameongea, yule watchman alikuwa hapo. Tunataka tujue mtoto alitolewa saa ngapi, alitolewa na nani, alitolewa na wapi, alifika hospitali akiwa hali gani, na alipofika hospitali alichukuliwa hatua gani. Hao watu wote, hiyo laini yote, tunataka hizo statements zikuwe on record, ndio hiyo kesi iweze kuanzishwa rasmi. Angalia mahali wanasema mtoto alikufia, unaona imewekwa ua, lakini hatuko sure, hauwezi jua alipita wapi ama wanasema mtoto alipitia wapi. But more importantly, na ni jambo ambalo tumeuliza hata kwenye bunge, mambo ya CCTV kwa mashule, sababu hata hili ni jambo moja tunataka the head of institution aseme kulikuwa na CCTV, sababu kuna mwalimu alipokuwa akiulizwa alisema labda alimuona kwa CCTV. Tujue kuna CCTV, where is that data iweze kupatikana, tujue huyu mwalimu aliongea na nani, aliongea na wazazi saa ngapi, na between kuongea na mzazi na kufika kwa hospitali ikawa mtoto ni maiti kuliendaje, na mtoto wa miaka 3. Na kama security kwa shule iko na shida inakuwa haiendi vizuri. Kwa hivyo tunataka shule pia the administrator watoe hiyo information kwa polisi, ndo uchunguzi ukifanywa ikuwe iko on record.
Na alipoaga because ile maelezo tunaelezwa ni kwamba alipatikana akiwa ameanguka katika kidimbwi cha maji, na baada ya hiyo mtoto alipelekwa hospitali na akapokelewa pale, na tumeandika statement za wale wote ambayo wanahusika. Tumeandika kwa shule, walimu 5 wameandika statement zao. Na yule mtu ambaye huwa anachunga ile kidimbwi ya maji pia ameandika statement yake. So yale ambayo tumefanya ni kuhakikisha ya kwamba ukweli ya yale mambo yalitendeka siku ya Ijumaa lazima tuijue. Maswali yote ambayo yanaulizwa lazima tuhakikishe ya kwamba haya maswali yote lazima yajibiwe. Sisi, this investigation is a process, na mpaka tuhakikishe ya kwamba yule yeyote ambaye alihusika na anajua habari yoyote kuhusiana na kifo cha mtoto hii lazima tuhakikishe ya kwamba tumefanya. Jambo la pili, postmortem ilifanywa, na postmortem ilipofanywa haijamalizika. Bado kuna part ambaye tutapeleka vitu kwa government chemist. Bado hatujapeleka, lakini tutapeleka kesho vitu zingine za toxicology katika maabara ili tuweze kujua, pia tuweze kupata jibu kutokana na ile teknolojia ambayo wako naye. So jambo lingine ni kwamba bado tutaandika statement kutoka kwa hospitali, ambapo saa hizi in fact masaa haitatuzuia sisi kufanya kazi. Tutafanya kazi. National Police Service tunasikitika. Hata sisi hatungependa ya kwamba shule ambayo ni mahali wangetuchungia watoto iwe ni mahali ambayo watoto wanakufa. So sisi kama NPS tunataka kujua ya kwamba kama kuna makosa ilitokea pale shule, lazima tuhakikishe ya kwamba wenye walihusika lazima watashtakiwa. Lakini kwa sasa bado tunaendelea na uchunguzi, hatujamaliza, na ikiwa tutamaliza tutawaeleza our findings na yale yote ambayo itahitajika kulingana na wale watu ambao hawatakuwa wametosheka. Lakini kwa sasa hatujaweza kushtaki ama kushika mtu wowote, kwa sababu kwanza Wazazi wajaandika statement, na unaposhika mtu lazima pia upate statement kutoka kwa wazazi. In fact, that is the beginning point ya kwamba lazima wazazi waandike statement. Then from there kuna ile statement zingine ambayo itajenga hii kesi mpaka wakati tutajua ni nani alihusika kwa ukweli.
Kwa sababu ya kumpoteza mtoto wetu Faiz na kwa njia ambayo ni tatanishi. Na nilipokuwa nikiongea na wazazi, haja yao mno kabisa ni kujua kiini ama sababu ya kifo cha mtoto wao, na kama wangalijua hiyo hiyo siku hatungekuwa tumefika hapa. So wazazi wanaamini kwamba kuna kitu ambacho kimefichwa sababu ya kifo cha huyu mtoto. Kwa hivyo mi ningeomba tu serikali ichukulie hatua na iweze kufanya uchunguzi wa kutosha ili pia wazazi waweze kuridhika, maana kuna mambo tatanishi ambayo tunapata ambayo hayaingiani. Kwa hivyo hiyo ndio inaleta wasiwasi na ndio hasa ilifanya vijana wetu ama demonstrators wakaweza kutokezea ili wakaweza kudemonstrate. Lakini kama wangetosheka, wazazi wangetosheka, hatungekuwa na hiyo sababu yao ya kutoka kudemonstrate. Kwa hivyo ningeomba pia, sababu ni haki yao ya kudemonstrate, wale wamewekwa ndani kama vile Mheshimiwa Martha amesema, lazima waachiliwe, sababu ni haki yao na hakuna kitu waliharibu.